Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 9 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili. Je, mafungu haya yako kinyume? Ni swali ambalo mwandishi anauliza katika somo la 9, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 19 hadi Novemba 25. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuweza kuanza, tukaweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sabato njema, asante kwa ulinzi wako. Tunapoenda kusoma leseni ya wiki, Mungu Roho wako akawe pamoja nasi, akawe mwalimu wetu na mtafsiri. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amen.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 5 aya ikiwa ni ya 39.
Sema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Kwa hivyo ni kana kwamba ni kinaya, kwa sababu kuna wale watu ambao wanaenda kwa maandiko, na hasa tuweze kuona dondoo ya muktadha huu.
Naam,
Mafarisayo walikuwa wakienda kwa maandiko wakidhani ndani ya maandiko kulikuwa na uzima wa milele, lakini kumbuka walikuwa wamemkataa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo.
kweli. Yaani walikuwa wanakubali maandiko lakini wanakataa mwenye maandiko.
Kabisa.
Naam.
Sijui kama utatusomea Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasema hivi.
Naam.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo neno alikuwa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo ukikataa maandiko ambayo ni neno la Mungu ni kana kwamba unamkataa Mungu.
Umemkataa Mungu,
Petero kuna pale ambapo anatuambia tuweze kuwa tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yetu.
lakini kwa upole. Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa kwanza 3:15.
Naam.
Paulo anaongezea, lihubirini neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Je, unafikiria inakuwa vipi?
Hiyo ni kweli mwalimu, sababu Petro hapo alikuwa anasema mambo ambayo angekuja, lakini tunaona hayo mambo alikuwa anasema yalikuwa na hao Masadukayo na Mafarisayo, kwa sababu pia wao walikuwa wanakataa neno la Mungu walikuwa wanachunguza maandiko wakidhania maandiko ndio yanawaokoa hasa, lakini hawataki mwenye hayo maandiko.
Naam. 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 Naam.
Hata kwa siku hizi ili hayo yapo, tuko na watu ambao wamekataa ule uokovu kwa sababu ya dhamira zao.
Nakumbuka wiki jana pale ambapo tulisoma Yohana 6:39, tuliweza pia kubaini kabisa kuwa Yesu ndiye ambaye ana uzima.
Naam. Kweli.
Nakumbuka pia hapa tumesema watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Kwa hivyo uzima upo ndani ya Yesu na maandiko yana uzima.
Naam. Ni Yesu. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo vitu hivi viwili lazima ukaweze kuvikubali.
Naam.
Ukubali maandiko ni kumkubali Yesu, na kukataa moja ya hizi pia ni kukataa Yesu.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kukubali maandiko ukubali Yesu, lazima ukubali yote.
Ni kukataa ingine ama Yesu bila maandiko. Naam.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni tajiri na Lazaro. Mwalimu, sijui kama hiki ni kisa halisia ama ni mfano. Sijui kama utatusomea kitabu cha Luka sura ni ya 16 aya ni ya 19 hadi 31.
Luka 16 mwalimu, kwanza 19 inasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimuni aliyeinua macho yake juu alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E babu Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, Auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale waketio kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtumie nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa nao ndugu watano, ili awashuhudie, yasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikiliza wao. Akasema, la baba Ibrahimu, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata na mtu akifufuka katika wafu.
Kwa hivyo sijui kama unaweza tuelezea ni akina nani wale ambao walikuwa wakijua Ibrahimu ni kama baba yao, walikuwa wakimweka mbele ya Yesu.
Naam, hao watu walikuwa na Mafarisayo wale.
Mafarisayo wale. Kumbuka pale ambapo unasoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 8, pale ambapo wanasema baba yetu Ibrahimu.
Naam. Ibrahimu.
Alafu kisha baadaye ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 8:39 inasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Naam.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mungezitenda kazi zake Ibrahimu.
Naam. Zake Ibrahimu.
Kwa hivyo tunaona Wayahudi wa Mafarisayo ndio ambao walikuwa wakisema Ibrahimu ni baba yao.
Naam. Naam.
Na kumbuka hapa pale ambapo wanakufa, pengine tuweze kuhojihoji tuulize, kuna mambo ambayo yanajidhihirisha hapa.
Naam.
Jambo la kwanza pengine ambalo tumekuwa tukilisoma, je, mtu akifa kuna ufahamu?
Hana kabisa.
Kitabu gani kile ambacho kinasema?
Tuseme Mhubiri mwalimu.
Mhubiri 9 5 6 na 10.
Mhubiri 9:7 5 ama. Naam.
Sijui kama utamsomea mtazamaji ili tuweze kuona mtu akifa hakuna ufahamu wowote ambao ako nao.
Sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahuliwa.
Kwa hivyo wafu hawajui neno lolote na kumbukumbu lao limesahaulika.
Naam. Limesahuliwa kabisa.
Kwa hivyo hawa tunaona kwa wakati ambapo walikufa walienda moja kwa moja, mmoja akaenda kuzimu, mwingine akaenda paradiso, mbinguni ukipenda.
Naam. Mwingine akaenda paradiso. Naam.
Kwa hivyo tunajaribu kuona ikiwa huu ni mfano ama ni kisa halisi ambacho kiliweza kutokea.
Ama ni kisa halisi. Naam.
Naam, sijui kama utasoma 10.
10 inasema, 10 linasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanya kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimuni uendako wewe.
Hakuna kazi, shauri wala hekima kule ambako unaenda.
Hakuna wala hekima
Kwa hivyo Biblia iko wazi bayana kabisa, inasema mtu akifa mawazo yake yanatoweka.
kuzimuni. Naam. Naam.
Na tuliweza kusema viungo viwili ambavyo vinamtengeneza mwanadamu.
Naam.
Tukasema mavumbi ya ardhi, tukasema nini pia pumzi ya uhai ambao ni Mungu aliweza kuipatiana.
Ya uhai. Naam.
Naam, 31 inasema akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Naam. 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 Hata akifufukwa. Naam, katika wafu. Kwa hivyo hiyo inaonyesha hao watu, tuseme kwa muktadha wa leseni hii, Yesu alikuwa anapeana kisa ambavyo kuna kuanga ili kuonyesha kabisa hii ibada ya kusema sijui wafu wakuja watuombee haipo.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine unaweza sema tuliweza kusema kuwa, sijui kama utatusomea 16:14 tuweze kujua dondoo ya muktadha huu. Yesu alikuwa akiwazungumzia kina nani? Na kumbuka pia tumesema kuna wengine ambao walikuwa wakisema Ibrahimu alikuwa baba yao, na kwa hivyo alikuwa amemweka Ibrahimu mbele ya Yesu Kristo.
Naam, alikuwa baba yao. Naam, naam.
Soma 16:14.
Kitabu kipi mwalimu?
Yohana, Luka 16:14.
16:14 Yohana inasema, basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki.
15.
Akawaambia, ninyi ndinyi mnao Jidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa
Lililotukuka kwa.
lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Kwa hivyo tunaona walikuwa wametukuka, walikuwa wanajiona ni wenye haki.
Naam.
Kwa hivyo waliona ilikuwa ni kana kwamba wakifa wao wanaenda mbinguni.
Kabisa. Naam.
Nakumbuka matabaka mengine ambao tunaweza sema ni Gentiles.
Naam.
Walikuwa wakiona wale wakifa ni kana kwamba walikuwa wakienda kuzimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wao ni kana kwamba wanajipandisha, wanajipeleka kifuani mwa Ibrahimu.
Ma Ibrahimu.
Na pengine swali ambalo msikilizaji unaweza kujiuliza, je, kifua cha Ibrahimu kiko kikubwa kiasi gani?
Cha ku.
Hakijai? Kwa sababu ikiwa watu wanaenda kifuani mwa Ibrahimu, lazima kifua chake ni kipana sana, ndiposa watu wote watoshee kule.
Naam. Tuko hata na kama nyinyi ni Wakristo, basi mtakuwa warithi sawasawa na ahadi ya Ibrahimu.
Naam. Naam, kwa hivyo tunaona hiyo ni lugha tu ya kijazanda, ama tuseme hiyo ni lugha tu ya kimfano ambayo ilikuwa ikitumika.
Naam. Kweli.
Na pia ukiteremka chini kidogo tunaweza kukumbana na kisa cha makombo ambayo yalikuwa yakitoka mezani mwa yule tajiri.
Ya matajiri.
Na sijui kama kuna kisa kingine katika Biblia ambacho kinaonyesha matabaka mawili ambayo pengine kuna wale ambao walikuwa wameshiba, wengine hawajashiba.
Naam. Wengine naam.
Mathayo 15:26 hadi 28.
Mathayo
Na Mathayo
15:26.
15:26 hadi 28.
Akajibu akasema, si vyema kuitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Yesu akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko.
Naam, kwa hivyo tunaona kuna mtu wa tabaka ambalo halikuwa la Wayahudi ambaye ni wanasema ni Mkanaani.
La jua. Naam.
Kwa hivyo tunaweza ona ni kana kwamba kisa hiki kilikuwa kinatueleza matabaka ambao ni mawili.
Manya. Kweli.
Kuna wale ambao walikuwa wakijipendekeza, wanajiona ni wenye haki, na kuna wale ambao pia walikuwa wakiona ni kana kwamba
Naam. Naam. Wanastahili.
wengine hawastahili.
Naam. Kuna wale tunasema mwalimu wanajisikia wanastahili hiyo.
Kwa hivyo naam kabisa.
Wengine wanasikia hawastahili, wanahitaji neema fulani.
Na ikiwa pia mtu ni nafsi, tumesema mtu akifa mwili wake unabaki hapa.
Naam.
Lakini katika kisa hiki tunaona watu wana macho, nini ingine, kuna viungo vya mwili ambavyo viko mikono, mdomo.
Na mikono. Naam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa pia wale ambao wanaamini mtu akifa sijui ni roho yake inaenda ama ile nafsi na mwili unabaki hapa, basi watuambie mtu aliweza kutoa wapi maumbile yale ambayo viungo hivi ambavyo alisema sijui anyoshe kidole, aweze kuweka kutia maji ndiposa
Na hizo viungo. Naam. Amrushie tu kwa ulimi wa kwake.
kwa hivyo watu sijui kama mtu unaweza ukathibitisha hilo.
Naam.
Na pia tumesema wamesema kuna shimo ambalo limewatenganisha hapa kubwa sana, na sijui walikuwa wakiwasiliana kivipi, kwa sababu kama kuna shimo kubwa urefu kati ya mbinguni na kuzimu, sijui watu mtajadiliana kivipi.
Kubwa sana. Naam. Au na kuzimu. Naam. Hilo halipo mwalimu.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatuonyesha hiki si kisa halisia.
Halisi. Naam.
Na pia tumesema 10:30 nasema akasema 29 Ibrahimu akasema wanao Musa na manabii na wawasikilize wao.
Kweli.
Nakumbuka wakati ambapo wanasema wanao Musa wao na manabii.
Musa na Ibrahim. Mimi na manabii, samahani.
Kumbuka Musa alikuwa amekufa kitambo sana.
Alikuwa amekufa. Naam, Musa alikuwa amekufa.
Kwa hivyo alikuwa, kwa lugha nyingine alikuwa anasema muko na Biblia, fuata kile ambacho Biblia inawaeleza, kwa sababu tunajua waliandika Biblia.
Naam. Naam. Ukitaka Musa ako kwa Biblia.
Naam, kwa hivyo si lazima mtu afufuke.
Naam.
Na jambo lingine ambalo pia tunaona kuwa watu hawa ni kisa, soma 31 inasema akamwambia wasiposikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Kweli. Naam. Shawishwa kutoka kwa wafu.
Kwa hivyo lazima mtu angefufuliwa kwanza ndiposa aweze kuenda.
Naam. Naam. Naam.
Mfano wa tajiri na Lazaro unaonyesha tofauti kubwa kati ya tajiri aliyevalia vizuri na muombaji mmoja jina lake Lazaro mwenye vidonda vingi.
Naam.
Simulizi hili inafundisha kwamba hadhi na utambuzi wa kijamii katika wakati uliopo si vigezo vya thawabu ya wakati ujao, na hatima ya milele ya kila mtu inaamuliwa katika maisha haya na haiwezi kubadilishwa katika maisha ya baada ya kifo.
Na mtaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni leo, pamoja nami katika Paradiso, ambacho ni kisa ambacho kinapatikana katika ni kitabu
Pale msalabani tunakutana na Luka 23 pale mwalimu.
43. Sijui kama utatusomea
23:42. Kisha akasema
43.
na tatu, Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Naam, sijui kama Yesu wakati alikufa alienda mbinguni kwa wakati ule ama kuna siku ambazo alimaliza kulingana na maandiko.
Unasikia hata mwenye kuisha. Kwa hivyo Yesu pale mwalimu alikuwa anamaanisha, anaambia yule mwizi, kumbuka alikuwa mwizi eh? Alikuwa yule mwizi alikiri. Unakumbuka hapo juu aliuliza?
Sijui kama utasoma 42 kwa sababu hata katika 42 bado kuna jibu pale.
Ndio, hapo juu. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kwa hivyo huyu mwizi alikiri
Kwa hivyo anamwambia, anakiri amkumbuke wakati gani
atakapoingia katika ufalme wake,
atakapoingia katika ufalme wake.
si unapoingia.
Na ni wakati gani Yesu alikuwa arudishe ufalme wake?
Akisha
Yohana 6:39.
Yohana 6:39 Yesu alikuwa inasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Naam. Amfufue siku gani?
Ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Naam.
Ni kana kwamba mwizi huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu pengine wa neno la Mungu.
Alikuwa, naam.
Lakini hakuwa amefanya uamuzi. Kwa sababu anasema Yesu atakaporudisha ufalme wake aweze kufanya nini?
Kweli. Kumkumbuka.
Aweze kukumbukwa.
Na hivyo yule mwizi mwalimu kile alifanya pale ni kukiri huyu ndiye Mwokozi
Ukisoma Yohana 20:17, Yesu alienda mbinguni lini? Ni wakati alikufa ama ni wakati alifufuka?
wakati alifufuka.
Pitishia msikilizaji kuwa Yesu hakuenda paradiso mpaka pale ambapo aliweza kufufuka.
Tuseme Yohana
20:17.
20:19, Yohana inasema
20:17.
17 Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naam. Kwa hivyo hakuwa ameenda mbinguni
Mpaka akafufuka.
mpaka pale ambapo alifufuka.
Naam.
Ndiposa anawaambia usinishike maana sijafika kwa Baba.
Naam.
Unaona, na hiyo ilikuwa siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki ambayo ilikuwa ni Jumapili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kufikia Jumapili Yesu akifufuka hakuwa ameenda paradiso.
Naam.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo angekuwa amempeleka huyu kwa wakati ule.
Kweli. Kwa hapo hapo.
Naam, na ukisoma Yohana 14:1-3, Yesu pale ambapo anawaahidi wanafunzi wake, anawaambia ninaenda kuandalia makao, ndiposa pale nilipo nanyi muweze kuwepo.
Mahakama na mali mwapo. Naam.
Kwa hivyo tunaona ni ahadi ambayo anawapatia, na tunajua ahadi hii pale ambapo itakuja kutimizwa.
Naam. Kutimika.
Kwa hivyo usomaji wa kawaida zaidi wa Luka ya 23:43 ungekuwa amini na kuambia leo hivi. Badala ya kuweka hii koma, amini na kuambia koma leo hivi.
Naam.
Unaona, ukiweka hii koma mbele ya leo hivi italeta maana tofauti.
Naam. Ya leo hivi ya saa hiyo. Naam.
Yaani ni kumpatia ule uhakikisho na kuambia leo nitakutendea hili.
Nitakutendea. Naam.
Haimaanishi ni leo leo unamtendea, lakini unampatia ule uhakikisho kuwa utafanya jambo lile, utalitekeleza.
Leo. Naam. Naam.
Na mtaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni kuondoka na kuwa pamoja na Kristo. Je, mtu akiondoka, mtu akifa, anakuwa pamoja na Kristo kwa wakati huo? Tusome Wafilipi 1:21 hadi 24.
Umesema Wafilipi ngapi leo?
1:21 hadi 24.
Wafilipi 1:21 inasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, nitakalolichagua silitambui. Ninasogwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwa hitaji zaidi kwa ajili yenu.
Naam, na pia ukisoma kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 5 aya ni ya 17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hivyo tunaweza sema Paulo alisukumwa na shauku ya kuishi katika Kristo, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 9:27 inasema baada ya kifo ni hukumu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukilala, kwa sababu kufa ni kulala ama ni usingizi, kitu ambacho kinafanyika tena ni ukifa saizi, kitu ambacho kinakungoja ni hukumu.
Naam.
Na pia Paulo hajasema ni wakati gani hapa, hajasema nimekufa saizi na nimeenda mbinguni saa hiyo hiyo.
Saa hiyo. Naam.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyaona katika siku hii ya Jumanne.
Kwa hivyo mbinguni watu wataenda mwalimu, lakini si wakifa.
Paulo mwenyewe ukisoma katika kitabu ni cha Timotheo wa pili sura ni ya 4 aya ni ya 8, tunaweza kuona Paulo alikuwa na mtazamo gani kuhusu kufa.
Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Kwa hivyo taji linapatiana wakati gani?
Siku ile ya mwisho ile.
Siku ile.
Naam.
Na si Paulo pekee, ni watu wote wanaipatiwa kwa wakati mmoja, wale ambao watakuwa wameshinda.
Na hata watu wote. Naam. Naam.
Sijui kama utasoma kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 5. Tusome mafungu mawili matatu.
Wakorintho wa pili sura ya 5 ngapi mwalimu?
Na tutaanza na 1.
Moja inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Kwa hivyo tunaona shauku ya Paulo ilikuwa gani?
Juma
Wakati ambapo nyumba hii ikiharibiwa, shauku yake ilikuwa gani? Soma 2.
2 inasema, maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Kwa hivyo alikuwa na tamaa ama shauku ya kuvikwa kao ambalo litokalo mbinguni.
Mbinguni.
Na ni wakati gani alikuwa vikwe?
Naam.
Soma kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15:51 tuweze kuona ni wakati gani. Na nitazidi kusoma chini. Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimweze na uzima. Kwa hivyo kuna mwili huu ambao unapatikana na mauti uweze kumezwa, unapatiwa kutokufa.
Na mauti unamezwa na uzima. Naam. Kweli.
Wakati mtu anakufa hapatiwi kutokufa saa hiyo. Wacha Paulo atuweze kutujibu mwenyewe aseme ni wakati gani mtu anapatiwa.
Umesema 5 ngapi mwalimu?
Tusome 15:51.
15:51 wa Korintho wa kwanza wa Paulo.
Naam.
51 inasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Naam, soma chini.
Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Kwa hivyo ni wakati gani kulingana na Paulo wanabadilikwa?
Ngoja nimalize mwalimu.
Naam.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Kwa hivyo ni wakati gani nyumba hii ambayo Paulo alikuwa akisema yenye ambayo inaharibika inavishwa kutoharibika?
Ashasema pale parapanda italia na wafu wafufuliwe. Kwa hivyo mpaka ile parapanda ilie na wafu wafufuliwe.
Wafufuliwe.
Sasa kama walienda mbinguni, hii nani watakuja kufufuliwa?
Naam, hilo ni swali pengine ambalo tunafaa kujiuliza. Kwa hivyo tumeona pale ambapo shauku yake ni kuwa hata hakifa atafufuliwa, lakini anajua kuvikwa mwili ni pale ambapo Yesu anarudi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hilo tumeweza kulithibitisha.
Yes.
Wakorintho wa pili 5:5 inasema, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa 40 ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hivyo hapa anathibitisha kuwa ni kwa imani atafufuliwa.
Naam.
Alikuwa anajua atavikwa Kutokufa kwa imani, kwa sababu anajua amepigana vita vyema.
Kutokufa. Vyema.
Sita, lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni kwa imani.
Kweli, kwa imani.
Kwa imani ndiye alikuwa akitumaini kuwa.
Naam. Na anatuachia hilo kauli pia mwalimu.
Naam.
Pale 15 sasa 40, 58.
55 na 8.
58 inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Kwa hivyo tumeona taji linapokelezwa pale ambapo Yesu anarudi, parapanda ya mwisho itakapolia.
Itakapolia. Naam.
Naam, kwa hivyo hili si jambo ambalo pengine lina changamoto ama tatizo. Siku ya Jumatano ni kuzihubiri roho zilizo kifungoni.
Kifungoni.
Je, pale ambapo tunasoma katika kitabu ni cha Petro wa kwanza sura ni ya 3:13 hadi 20, tunajua Yesu alipokufa alienda kuzihubiria pepo, alienda kuzihubiria roho zilizokuwa kifungoni kulingana na kitabu cha Petero wa kwanza 3:13.
Naam. Na Petro. Naam.
Je, swali ambalo pengine msikilizaji utajiuliza, Yesu alienda mbinguni kama vile ambavyo watu wanasema leo tutakutana mbinguni?
Naam. Ama alienda Naam.
Alienda mbinguni ama alienda kuzimu? Ni wapi alienda?
Kuhubiri. Naam.
Kwa hivyo jambo hilo pengine msikilizaji ule ambaye anaamini mtu akifa anaenda mbinguni anaweza kutujibu, sababu sijui inakuwa kuwa vipi.
Naam. Alienda aje? Hilo ni andiko gani?
Na sijui kama kuna nafasi ya pili ya wokovu.
Naam.
Mtu akifa unaweza ukaenda ukamhubiria aweze kuokoka, ama nafasi ni moja tu ya.
Ukisha yeye mwenyewe.
Kwa hivyo wakati ambapo tuko hai ndipo tunafanya maamuzi.
Kuna mfano halisia hapo kwa msalaba mwalimu.
Naam.
Pale tulikuwa na wezi wangapi?
Wawili.
Mmoja alikiri kwamba Yesu ni Bwana na akamwambia amkumbuke mara ya pili kwa ujio wake atakapoingia kwa ufalme wake.
Naam. Naam.
Yule mwizi mwingine hakuna kitu chake tunajua, hakusema lolote.
Yule pale tunaona tu akimdhihaki Yesu akimwambia wewe ni mwana wa Mungu, hebu shuka shuka ikiwa ni mwana wa Mungu.
Alikuwa na mdhihaki, hakusema jiokoe na naam. Kwa hivyo pale tunaona huyu mmoja ashaokolewa pale pale, lakini watu wangengoja akufe alafu aende kufanyia kaburi lake ibada, hiyo ingekuwa kazi ya
Naam. Kwa hivyo ni kusema maamuzi ambayo tunafanya ni wakati tuko hai.
bure tu. Ni wakati uko hai. Naam.
Ukifa ushakata kauli, ni kana kwamba kesi yako imefungwa.
Mwalimu, Biblia inasema ukimkiri kwamba Yesu ni Mungu kwa mdomo wako na kwa akili yako utaokolewa.
Naam.
Si mwingine akikiri, wewe mwenyewe lazima uki.
Naam. Naam. Naam, na sijui kama utatusomea kitabu ni cha Waebrania
Naam, Waibrania 9.
9:27 tuweze kuona, je, kuna nafasi ya pili mtu akifa ni kitu gani ambacho kinafuatia?
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Naam. Kwa hivyo baada ya kufa ni hukumu.
Kwa hivyo mara moja hukumu. Naam.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya pili ama nini, unakufa unangoja hukumu yako, unapata taji.
Naam. Kuhukumu. Naam.
Naam. Kwa hivyo tunaweza kusema hata hivyo dhana hii potofu haikubaliki kibiblia na hii ya kwenda Yesu alienda kuhubiria roho, kwa sababu namba moja tunajua mtu akifa fahamu imepotea.
Kweli. Oh. Umepotea. Naam.
Tumeweza kuthibitisha hilo katika kitabu ni cha Mhubiri 9:5.
Mhubiri 7 9. Naam.
Tumesoma pia katika kitabu cha Wakorintho 15:16 hadi pia ukisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 15 pale ambapo Yesu anakuja kuwafufua wale ambao
Naam. Naam. Wamekufa.
wamelala.
Naam.
Naam, na sijui pia kama fungu hili lingekuwa kweli linasema kuwa Yesu wakati akiwa kaburini kimwili alishuka kuzimu na kuhubiri kwa waovu wa zamani. Kwa nini wao tu wausikie ujumbe wake? Je, hakukuwa na watu wengine waliopotea wakiunguzwa na moto kuzimu pamoja nao? Na je, ni kwa nini wafu wa kabla ya gharika tu wamsikie akihubiri? Na tunajua Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliwahubiria kupitia kwa mtumishi wake Nuhu, na alihubiri kwa takriban miaka 120.
Naam. No. Naam. 20.
Na kumbuka ujumbe ambao alikuwa akihubiri ni righteousness by faith. Na vile ambavyo tumesema Nuhu aliweza kuhubiri, na baada ya kuhubiri wale walikufa wanangoja kufufuliwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya pili.
Wanangoja hukumu.
Na tunajua walikuwa kifungo cha nini?
Naam.
Kifungo cha dhambi. Kwa hivyo Yesu alitaka kuwatoa kwenye kifungo cha dhambi ndiposa waweze kufikia toba, wakifikia toba waweze kupata uzima wa milele ambao uko ndani ya Yesu.
Naam. Cha dhambi. Naam. Okolewa. Ya Yesu.
Kwa hivyo tunaona tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, Yesu akiwa ndiye msingi, jiwe la pembeni.
Imani na manabii, jiwe la pembeni. Naam.
Kwa hivyo hata wakati wa manabii Yesu bado alikuwa jiwe la pembeni. Yesu bado alikuwa akizungumza na sisi hata kutoka kitambo, na tunajua hata katika uumbaji yeye ndiye aliumba.
Kweli.
Kwa hivyo Yesu amekuwapo tangia jadi.
Naam. Kweli.
Naam. Siku ya Alhamisi ni roho zilizo chini ya madhabahu. Sijui ukisoma katika kitabu ni cha natumai ni kitabu cha Ufunuo sura ni ya 6. Sura ni ya 6, aya ni ya 9 hadi 11.
6:9 Ufunuo inasema,
Naam.
na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache hata
Naam. Ukisoma pia roho hizi ambazo tunaona ziko chini ya madhabahu, hatuwezi sema kuwa ni roho zilizo chini ya madhabahu pia ni za kimfano.
ya madhabahu.
Kwa kuzichukulia kuwa halisi, mtu angelazimika kuhitimisha kwamba wafia imani hawana furaha kamili mbinguni, kwa kuwa bado wanalilia kulipiza kisasi. Hii haionekani kama wanafurahia thawabu ya wokovu. Shauku ya kulipiza kisasi inaweza kufanya maisha yako kuwa ya huzuni, lakini pia kifo chako. Na tunajua watu ambao wameokolewa hawataki kizazi, kwa sababu tunajua Mungu ndiyo mlipizaji
Kizazi.
kizazi kwa kisasi. Kwa hivyo tunaweza pia kusoma katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 4 pale ambapo Kaini anamuua ndugu yake Habili.
Naam, naam.
Kumbuka pale ambapo Mungu anasema kuwa damu ya Kaini inamulilia.
Damu ya Kaini inamlilia.
Je, ni damu ilikuwa ikimulilia?
Naam. Hamna.
Hamna. Kwa hivyo alikuwa akitumia mfano akimwambia kitendo ambacho pengine alifanya si kizuri. Kwa hivyo kuna ile ambao wanasema the guilt.
Naam. Lakini mwalimu, hata hii kitu inasema kaeni mngoje.
Naam. Naam.
Pia nafikiria pia inaonyesha ile hali ya hao watu wote waliokufa bado wamestarehe pale kaburini, wamelala, wanangoja ile siku ya hukumu.
Lakini pengine jambo ambalo linaleta kidogo ni pale ambapo zinalia. Unaona ni kana kwamba zinazungumza. Kwa hivyo watu wanasema kuwa ni kana kwamba kuzungumza inaonyesha kuwa watu wakifa kuna mahali wanaenda mbinguni ama wapi wako wanaweza kuzungumza na mambo kama hayo ambayo pia tumesema ni mfano.
Oh, hiyo mfano tu. Naam.
Nakumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kimeandikwa na mifano mingi.
Naam.
Kwa hivyo kuchukua sehemu moja na kusema huu si mfano, hii ni halisi, hii si halisi mfano, itakuwa ni vibaya.
Kweli ni unabii tu. Naam. Naam.
Kwa hivyo kama unachukua mkondo wa mfano, kila kitu kuwe ni mfano.
Tembea na mko. Naam.
Na si kuchukua hapa, hii ni mfano, hii si mfano, si yenye unataka kulingana na vile ambavyo umeelewa, lakini ni vile ambavyo Biblia inataka tuweze kujua.
Si kuchukua yenye unataka yani. Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo tumeweza kuangalia kwa kina na mapana, lakini ingawa hatujaangalia sana sana, lakini tumejaribu kuelezea.
Naam.
Wiki ijayo utakuwa katika somo la 10 ambao ni moto wa jehanamu.
Naam.
Je, kuna watu moto ambao hauzimi ama mambo kama hayo?
Kwa
Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu. Natumai mpenzi mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo unazidi kubarikiwa. Mungu azidi kuwa pamoja na wewe.
Na hilo ni somo mwalimu lenye kuacha maswali mingi labda ambazo hatujajibu. Kama kuna swali linawasha unaweza kuliacha pale sehemu ya komenti.
Naam.
Tutaweza kulishughulikia likiwa kando peke yake.
Kando ama peke yake.
Naam.
Naam, tuamini tuombe. Mungu Baba, tazama wakati huu tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa mwanao Yesu Kristo ambaye uzima wetu uko ndani yake. Tumezidi kuona mambo ambayo pengine yanakinzana kibiblia kutokana na mtazamo wa kibinadamu, lakini vile ambavyo umeweza kutuonyesha kuwa Biblia haikinzani hata kidogo. Sisi labda ndio tutakuwa na interpretation ambazo pengine si za kibiblia. Zidi kutuongoza katika nuru yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.